Nina huzuni sana juu mimi ni Mjaluo, pure Luo, si hawa kina Wandayi wanasema hapa, Bwana Spika.
Typical.
Na I would want to call on Luos. Let's not be used ili hii serikali iendelee mbele. We are being used.
Waambie, waambie.
Na ningependa niwakumbushe, this is not the first time William Ruto is going to Luo Nyanza. There are so many things yenye aliahidi pale Nyanza. Ningependa tufanye hivi, William Ruto akikanyaga Nyanza atuambie mahali ile miradi yote aliahidi imefika kabla atuambie zingine zinakuja. We cannot be having this politics yenye watu wanatumika, vijana ya watu wanatumika na watu wakiendelea kuiba pesa kwenye hii serikali, Bwana Spika.
Waambie.
And it is high time, Bwana Speaker, we call a spade a spade. Wakikuyu walimess and it is time we learn from other tribes ya Wakenya. Hakuna venye Wakikuyu wanaweza pea William Ruto kiti, then few years after wamempea kiti, they want us to join them in talking bad about William Samoei Ruto. Ile nyanya mlinunua mkule jamani, mpaka 2027, and the only solution ni Wakikuyu na Wakenya wengine kukuja pamoja kupeleka William Samoei Ruto nyumbani.
Ruto must go.
And I want to tell you this, it's not going to be business as usual. And I'm telling you, taking William Ruto nyumbani si rahisi. And that is to mean we have to fight. Na kwa wale wenye wanatuambia maneno ya Raila Amolo Odinga, Raila tunamheshimu juu kuna vitu amefanya hii Kenya, lakini sasa hivi tunaambiwa maneno ya African Union. I'm telling you for a fact, Raila was not born to lead. And if you cannot even lead in Kenya, how can you lead the whole Africa? Hii Kenya tuko na wakupiga kura. Kama they cannot trust Raila Amolo Odinga, how can president? Nikimaliza hii kitu waangalie kwa makini.
Order, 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 order. Order.
Kama Wakenya hawa wakupewa 200 200 ndio wamekataa Raila hapa Kenya, rais mwenye anakula mamilioni atapea Raila kura kweli? Na kama Raila Amolo Odinga amewahi kuwa kwa hii African Union kama mtu wa infrastructure, alifanya nini ndo sasa hivi tumweke kama chairman ndio aendeleze hii Kenya? Nasikia mtu anasema hapa mimi simuweki. Ni ukweli, mimi simuweki, lakini panua akili, wenye wanamuweka ni sisi tunaweka kwenye kiti. It is high time we use our brains. Isikuwe tuko na akili kama helmet ya pikipiki yenye hatusaidii kama hii yenye nimevaa.